Ambayo inahusisha kampuni ya mikopo mitandaoni inaitwa Oya ambayo wafanyakazi wake walikuwa wamemuua mmoja kati ya wanaume ambao walikuwa wamefika pale kwa ajili ya kuweza kudai pesa yao, licha ya kwamba huyo mwanaume alionekana sio mkopaji, aliyekopa ni mke wake. Sasa wao kwa kutumia nguvu wakaamua kumzuru huyo mwanaume na baadaye hali ikawa mbaya na kisha kutafuta usafiri na kuweza kumpeleka hospitali, lakini hali ikawa ni mbaya, hatimaye yule mwanaume akawa ameweza kufariki. Sasa hii leo pia kumetoka moja kati ya taarifa kutoka Oya ambayo wao kupitia kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kaloleni kilichopo kata ya Janga, Ahmed Kilindo, amesema kampuni ya Oya Micro Credit imetoa mchango wa shilingi milioni 1 kwa familia ya Juma Saidi Mfaume ambaye alifariki baada ya kupigwa na wafanyakazi wa kampuni hiyo walioenda kudai sehemu ya mkopo waliomkopesha mke wa Juma. Kilindo amesema kampuni hiyo imetoa fedha hizo kama sehemu ya pole kwa familia, huku akieleza kuwa uongozi wa kampuni hiyo umesikitishwa na kitendo kilichofanywa na wafanyakazi wake, kwani ni kinyume cha miko na maadili ya kazi yao. Kilindo ameeleza hayo wakati akitoa salamu za uongozi wa eneo hilo kwa familia ya Juma. Aidha, Juma amezikwa katika makaburi ya Mtongani kwa Domo iliyoko Mlandizi kule. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea na tumeona hapa Oya wameweza kutoa hiyo fedha kwa ajili ya pole. Sasa nikusomee hapa maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na taarifa hii. Mtu wa kwanza sema kwa mujibu wa mke wa Juma anasema alikuwa anadaiwa shilingi 200,000. Oya waliamua kumletea noma Juma wakati sio muhusika wa hilo deni. Oya walitaka kuingia ndani ili waondoke na chochote watakachokikuta. Oya ametoa milioni 1, ameamua mtu kwa deni la shilingi 200,000. Deni msibani unatoa milioni 1. Mwingine anasema yaani kwamba ndo itarudisha uhai wake, wawajibishwe hawa. Mwingine anasema inawezekana mmekuwa mmefanya vitendo vya kikatili kwa wateja wenu kwa muda mrefu. Mnadhani milioni 1 kama mkono wa pole itawasafisha? Kinachofuata ni kupelekwa mahakamani, mlipe fidia na washukuru wateja wenu waliokopeshwa magome kulipa kwa ishara kupinga ukatili wenu, wanasheria wapo. Mwingine sema nadhani kuna ulazima sana kwa haraka zaidi BOT wakaingilia na kuifungia hii kampuni ya Oya moja, na uchunguzi ufanyike kubaini mapungufu na wamiliki wake wachunguzwe na wananchi wapate taarifa. Hii itasaidia bila regular haitaweza. Mwingine anasema kwamba sitetei kilichofanywa na Oya, haikupaswa kufika huko hadi kutoa roho, ila wabongo kama tujifunze kuheshimu vitu vya watu na makubaliano unayoingia. Kuna watu niliona wanafundisha kutolipa simu za mkopo, hela inauma sana. Mwingine anasema kwamba hii ndo bongo, wanakuua hafu wanalipa pole familia yako. Mwingine anasema kwamba wanatembeaga na kigari chao kimeandikwa Oya, ni balaa sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.